Kwa ajili ya kukaribisha na kutambulisha nyimbo mlizo nazo.
Asante sana Mr. Madodoso, MC wa jimbo. Mbele yenu ni kikundi namba 6, kwaya ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda kutoka Lupa Tingatinga. Tutakuwa na nyimbo tatu, mbili zikiwa ni za Baba Father Gregory Kayeta, Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, Usifiwe Mungu Mkuu, na wimbo wa tatu, Usichoke kutenda mema e nafsi yangu. Mtunzi ni mwalimu mzawa Filipo Daniel Nkundwa. Karibuni sana kwa kutusikiliza na asante kwa kunisikiliza.
Okay. Haya, kwaya sasa. Vigelegele kwa watu wape tuwashangilie. Vigelegele kwao. Ilupa Tingatinga ni parokia ya Mashahidi wa Uganda, akiwemo Karoli Lwanga ambaye alikatwa, alichomwa moto, lakini alisimama kulinda Ukristo.
Hongereni sana wana Lupa Tingatinga. Ni wakati sasa, uzuri tayari mmeshachukua maswali, karibuni mjitetee kwa nafasi nyingine. Karibuni.
Asanteni sana. Karibu katika darasa la katekesi katika maadili na mjisikie huru katika kujibu. Swali la kwanza,
Namba 30, namba 80.
namba 80, ninaulizwa hivi: ulevi na dawa za kulevya vinahusiana vipi na maadili ya Kikristo?
Ulevi na madawa ya kulevya vinahusiana na maadili ya Kikristo kwamba ulevi uliopitiliza ni dhambi, na pia madawa ya kulevya ni kinyume na maadili ya Kikristo.
Asante sana. Maksi 15. Vinaharibu uhuru na heshima ya mwili, lakini kwa maelezo yako umejitahidi vizuri sana. Swali linalofuata
Namba 96.
namba 96. Mazingira yanapaswa kutunzwa vipi?
Mazingira yanapaswa kutunzwa vizuri kwa sababu tumepewa uhuru wa kuyatawala na tuyatunze ili yatusaidie.
Asante, hongera, maksi 15. Mazingira yanapaswa kutunzwa kwa sababu ni zawadi ya Mungu kwa vizazi vyote. Kwa hiyo kile tunachokifanya leo na watoto wetu watakuja kutumia baadaye. Ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2415. Swali la tatu,
93.
swali namba 93. Utakatifu ni wito wa nani?
Utakatifu ni wito wa Mungu mwenyewe.
Asante kwa kujaribu hiyo sawasawa na maksi 0. Utakatifu ni wito wa kila Mkristo aliyebatizwa, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2013. Swali lingine,
53.
swali namba 53. Furaha ya kweli inapatikana wapi?
Furaha ya kweli inapatikana palipo na upendo wa kweli.
Asante kwa kujaribu, maksi 10. Katika kumtumikia Mungu na kufanya mapenzi yake, hapo tunapata furaha ya kweli. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu na kufanya mapenzi yake, ndio furaha ya kweli tunapoipata. Swali la mwisho,
Namba 49.
swali namba 49. Amani ya ndani inapatikana vipi?
Amani ya ndani inapatikana ukiwa na moyo safi. Amani ya ndani inapatikana pale ambapo mtu anakuwa ni mtu mwenye moyo safi, mwenye.
Tunashukuru, unazo maksi zako 15. Amani ya kweli hupatikana kwa njia ya toba, Pale tunapoungama makosa yetu, lakini pia kwa njia ya sala tunapofanya mazungumzo na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, lakini pia na kutii mapenzi yake. Haya yote tunafundishwa na Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2305. Asanteni sana. Na maksi ngapi? Mnazo maksi 55. Hongereni.
Maswali ya Kibiblia, vitabu vya manabii. La kwanza
Namba 31.
31, kitabu cha Yeremia. Kulingana na neno la Mungu, Yeremia aliteuliwa kuwa nabii akiwa katika hatua gani ya maisha yake?
Yeremia aliteuliwa kuwa nabii wa Mungu akiwa bado kijana mdogo.
Hapana, lakini kwa kujaribu nitakupa marks 5, maana aliitwa kabla ya kuzaliwa. Wa pili,
Swali namba 33.
rudie.
33.
Bado pale pale kwa Yeremia. Ni nani mwanzishi wa Yeremia aliyeandika unabii wake? Mwandishi na ni nani aliyekuwa mwandishi wa Yeremia aliyeandika unabii wake?
Naomba urudie swali.
Aliyetoa unabii ni Yeremia, lakini mwingine aliandika. Nani huyu?
Ni Nabii Isaya.
Hapana, anaitwa Baruku. Ukiangalia sura ya 36 aya 4 utapata jina hilo Baruku. Nyingine
Namba 17.
17, kitabu cha Isaya. Ni nini ambacho hakitasikika tena katika Yerusalemu mpya kulingana na nabii Isaya alipotoa ahadi ya Yerusalemu mpya? Nini hakikasikika tena? Sura ya 65 aya 19. Jaribu. Timekeeper. Sauti ya kilio na maombolezo. Swali lingine
Namba 80.
80, kitabu cha Ezekieli. Manabii wa uongo wa Ezekieli sura ya 13 wana hatia gani ya kusema uongo?
Watatupwa katika ziwa la moto.
Wana hatia gani? Walisema uongo kwa kutabiri amani kwa Yerusalemu wakati Mungu hajasema. Sura ya 13 aya 16. Sifuri hapa. Na mwisho
136.
136, kitabu cha Yona. Ninawi iliitikiaje mahubiri ya Yona? Watu wa Ninawi waliitikiaje mahubiri ya Yona?
Walifunga na kuvaa magunia na kujigaragaza kwenye majivu.
Asante sana, hapa umepata marki 20. Hongera sana. Ndio ya mwisho, si ndio?
Nimepata maksi 25.
Hongereni sana, hongereni sana. Unajua maswali ya Father James yanahitaji Wanaoshika karatasi uwe na saiti mira, maana shingo kugeuka huku hamna kitu, bila bila, unakuja huku bila bila. Kwa hiyo haya maswali yanahitaji uwe na saiti mira. Ukiangalia huku hola na huku hola, unapambana na hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo utapata pressure. Mwandishi wa unabii wa Yeremia, na kuna habari unamtaja hata Sister Masa na kamera yake hapo. Na nani? Unakaa una nani kulia, kushoto. Kondakta amekaa na miwani. Mimi kazi yangu ilikuwa kukondakti, pambana na hali yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna maswali mengi mazuri. Furaha ya kweli inapatikana wapi? Amani ya ndani inapatikanaje? Amani ya ndani inapatikanaje? Kukumbusha moyo majukumu yake ni kusukuma damu, sio kusukuma kande. Yaani mtu uelewe vitu kama hivyo ambavyo vimeelezewa. Na mazingira yanapaswa kutunzwaje? Mazingira, pointi ya kwanza, kuoga mara kwa mara unapokuwepo Kaeta Day. Unapoamka asubuhi kumbuka kupiga mswaki. Mama Maria, mama wote. Sasa baada ya hawa tutasimama kidogo, tutajinyosha nyosha, tutacheza, alafu baadaye tutapata matangazo, tutamalizia makundi yaliyobaki. Hawa ndio mpaka sasa hivi ninyi ndio mabingwa. Mpaka sasa hivi ninyi ndio mabingwa. Lupa tinga tinga. Sasa mngeleta na falsafa ya Lupa tinga tinga, nimeulizwa swali umetinga. Sisi tunatoka bwana kwa komando wa jimbo. Unakuja unajibu bila kuwa na hofu yoyote. Hata hivyo mmefanya vizuri. Twende kazi sasa, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele wanaposhuka. Sasa hapo ndo mkomeshe sasa kwenye step. Maswali yanatusahaulisha hadi step. Njoo, njoo sikie, njoo sikie sauti. Vigelegele. Ehe. Waoneshe Lupa vigelegele kwa Lupa tinga tinga. Waoneshe kwamba Lupa tinga tinga kilimo maarufu ni tumbaku. Makofi na vigelegele. Vigelegele kwa wingi. Huko ndo utampata Kitambi, ndiko anakotoka. Sehemu moja inaitwa Mamba, kiwa anaendelea kuimba vizuri. Vigelegele. Njoo sikie, njoo sikie sauti. Njoo sikie, njoo sikie sauti. Hapa maisha baba askofu mkuu ukija ukauliza mfano maswali ya katekisimu ukapata wawili longomba na huko wawili longomba, hata step utakumbuka mimi narudi. Kuna mwingine atatoka gari liko wapi, tunarudi parokiani. Na hapa pana sheria ambazo zimesema kwamba uimbe ushiriki mpaka mwisho. Umekosekana zinakatwa tena maksi 30. Umempiga huyo longomba ukapigwa 30, unakuwa na negative tena.